Simba tumezunguka maeneo mbalimbali duniani ambako kuna hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa hiyo hichi kibaridi cha hapa Dodoma hakiwezi kutusumbua, na kwa mantiki hiyo ni kwamba hatuna kizingiti chochote ama changamoto yote katika mchezo wetu wa kesho zaidi ya kupata alama tatu insha Allah.
Baada ya mazoezi haya kuendelea hapa, kuna chochote kile ambacho mlikuwa mmekipanga na kimebadilika?
Hakuna, mazoezi yamekwenda vizuri. Nyota wote ambao tumekuja nao wamefanya mazoezi na yamekuwa ni mazoezi mazuri sana ambayo tunaamini yanakwenda kutengeneza kitu bora kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Hali ya hewa ya mvua pengine haiwezi kuathiri namna ya uchezaji ya Simba.
Kama mvua itanyesha, sina hakika kama uwanja wa Jamhuri unaweza kuhimili mvua na wachezaji wakikimbia, maana yake lazima itaharibika. Kwa hiyo tunachoomba tu hapa mvua isinyeshe, ama ikinyesha isiwe yenye madhara makubwa sana, ili uwanja uendelee kwa vizuri na boli itembee.
Benchi la ufundi imepokeaje kuona uwanja ukiwa kwenye hali hii?
Ya, uwanja ni mzuri, nyasi zake zinachezeka na Simba tumeshacheza hapa zaidi ya mechi mbili tangu Dodoma Jiji wapande ligi kuu na zote tumeshinda katika uwanja wenye hali kama hii ama pengine mbaya zaidi, lakini mara zote tumekuwa tukishinda. Mabadiliko pekee ambayo tunakwenda kuyaona kesho ni mabadiliko ya kucheza mechi jioni ama usiku. Hatujawahi kucheza kwa muda huo na tunakwenda kucheza hiyo kesho. Taa zipo japo hazina ule mwanga wa kusema unaweza ukavutia sana, lakini no way, tayari kuna wengine wameshacheza hapa na wameshinda katika mazingira kama hayo. Na kwa hiyo Simba hatuna sababu yoyote ile ya kutoa excuse zaidi ya kuja na kupambana.
Wanasimba wenyewe wameipokeaje muitikio wao kwa timu yao baada ya kuwasili hapa?
Wamefurahi, na katika wanasimba ambao wana bahati sana ni wanasimba wa Dodoma. Hawajawahi kupata machungu ya Simba yao kufungwa katika uwanja huu wa Jamhuri. Mara zote ambazo Simba tumecheza hapa tumebuka na ushindi. Tushamfunga hapa Dodoma Jiji goli 2-1, tushamfunga hapa Dodoma Jiji goli 1-0. Kwa hiyo mara zote ambapo Simba anacheza hapa, wanasimba wa Dodoma huwa wanaondoka na furaha, na kesho hivyo hivyo inshallah tunawagarantii kwenda kupata furaha. Tuna hiyo timu, tuna hiyo desire na tuna hiyo moral.
Natumaini kupata taarifa ya kocha kutoka kwako kwa hawa wachezaji wapya ambao wameingia kwenye dirisha dogo kama Jean Baleke, lakini pia Ismail Sawadogo, Mohamed Isa wanaweza kwenda kuanza kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma.
Baada ya training ya leo ndipo mwalimu atakaa sasa kuangalia kiwango na mahitaji cha mchezaji mmoja mmoja, na baada ya hapo atakapotoa orodha yake ya mwisho tutajua Sawadogo yumo ndani, Jean Baleke yumo ndani, Mohamed Musa yumo ndani, tutajua hiyo, tusiwe na haraka.
Msemaji, tuambie, ulisema ni mara yako ya kwanza kufika Dodoma na unataka useme kitu ambacho utawaahidi wana Simba hapo kesho.
Ni mara ya kwanza kuja Dodoma nikiwa na Simba Sports Club, sio kuja Dodoma tangu nchi imeanza.
Ukiwa meneja wa habari na mawasiliano.
Yes, kwa hiyo ninachoahidi wana Simba kesho inshallah ni ushindi tu. Hakuna kingine. Hicho ndicho ambacho wanasimba wa Dodoma wanakihitaji, wanasimba wa dunia nzima wanahitaji kupata ushindi. Of course timu yetu ina mabadiliko makubwa ya kikosi kwa sababu ya sababu mbalimbali za kikanuni na sababu za majeraha, lakini hiyo haiwezi kutuondolea focus yetu. Na wachezaji ambao kesho wanakwenda kupata nafasi ya kucheza wana jukumu la kuwafurahisha wanasimba, wana jukumu la kudhihirisha wao kwa nini wako Simba. Haijalishi hawapati nafasi katika siku za nyuma, lakini as long as wao ni Simba, basi jukumu lao namba moja ni kuhakikisha kwamba wanaipa Simba ushindi ili kujustify sababu ya wao kuwa Simba Sports Club. Once you are a Simba, daima unapaswa kuwa Simba, unapaswa kuwa mkali kama Simba, unapaswa kuwa bora kama Simba. Kwa hiyo kesho nakwenda kushuhudia mabadiliko makubwa ya kikosi, lakini tunawatarajia ambao watapata nafasi waende wakafanye kazi ya Simba Sports Club, na kazi ya Simba duniani ni moja tu, ni kuwafurahisha mashabiki wetu.